Rajim. Hayyakum wa bayyakum wa jannat firdaus mathwakum. Ayuha almushahiduna alkiram wa sayyiduna wa sayyidat, uhyikum bitahiyya almubaraka wa hiya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi.
Jamia alhudhur, mashayikh wote inshallah khairi, tunakukaribisheni katika busatu letu la kila Ijumaa. Sheikh Nasoro karibu, Sheikh Saidi karibu, Chuma cha Mkuranga karibu, na makameramans wote karibuni. Lakini pia Sheikh letu Al-Mujahid Al-Kabir ametufanyia surprise ya hali ya juu, Sheikh wetu Mazinge. Kuingia kwake tunaona watu wote wamefurahi, wameona faida itapatikana. Na kama leo wasipoongea hata kitu, sijui kama nitakosa kosa ngumi za uso za watu hapa muuminin. Kwa hiyo pia vile vile alhamdulillah tunamkaribisha sana, na busatu ndo kama hili linaendelea, lakini tumtengenezee kidogo barabara, tumtengenezee kidogo barabara. Yeye leo tutamwachia sehemu ya kutia taaliq, lakini aima maimamu wote kina Sheikh Ali Chande karibuni sana, bila kumsahau Sheikh Haidar Msiru, Sheikh Hasara yuko hapa naye tunamkaribisha vile vile. Poleni kidogo, leo tumesali mbali, busatu limechelewa kuanza, lakini insha Allah mambo yataenda kwa kadri ya hali. Wallahi leo sina mengi sana, nikazie machache tu kuhusiana na mwezi tuliokuwa nao, ni mwezi mtukufu wa Rajab. Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa samawati wal ardh minha arba'atun hurum fala tadhlimu fihinna anfusakum. Idadi ya miezi kwa Allah mitakatifu ni mine. Kwa hiyo idadi ya miezi kwake yeye ni 12. Ndani ya hiyo 12 kuna miezi minne mitukufu au yenye heshima. Kuna miezi minne yenye heshima ndani yake imeandamana. Kuna Dhulqaada au Dhulqaida, Dhulhijja, Muharram, kuna Rajab, na hivi sasa tupo katika mwezi mtukufu wa Rajab. Kwa kifupi tu, mwezi wa Rajab uliitwa ni mwezi wa kulima na mwezi wa Shaabani ni mwezi wa kumwagilia, lakini Ramadhani ndio mwezi wa mavuno. Lakini mwezi mtukufu huu wa Rajab ambao tunao leo nitaugusia kwa sababu ya jambo moja tu, mtaliona hapo mbeleni, kifupi sana. Kuna kitu kinaitwa sharafu zaman na sharafu makan na nas. Kuna zama tukufu, kuna sehemu tukufu na kuna watu watukufu. Vinatokea vitu vya sampuli ya namna kama hiyo. Sharafu zaman, nyakati au miusi mtukufu ni kama huu mwezi mtukufu wa Rajab. Mwezi wa Rajab, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ndefu aliuita shahrul mudhhar, kwa sababu Waarabu walikuwa na tabia, kila kabila wana Rajabu yao. Walikuwa wakipigana vita, lakini ikishafikia pale kwenye Rajab ni kesho, tunasimamishaje? Tuiakhirishe, tutaifanya Rajab mbeleni, unaokuja tuupe jina si Rajabu huu. Lakini sasa katika kabila la Mudhar ndo lilozaa Quraish. Kwa hiyo Mtume aliuchukulia mwezi ule kwa kabila lile, na kwa hiyo kabila lile mwezi wake na kipindi hichi ndo mwezi wetu sisi. Lakini kwa kifupi waliuheshimu kipindi cha jahilia mwezi wa Rajab hata wakikoma vita. Wayasalunaka ani shahri lharam qitalun fihi, unaulizwa kuhusiana na miezi mitukufu mapigano yapo. Aya zinabainisha Ni madhambi makubwa vile vile kufanya vita katika nyakati kama hizo pia vile vile. Ni miezi itakiwa iheshimiwe. Na ndio maana mwezi wa Rajab peke yake una majina karibia 28, sio karibia, una majina 28. Waarabu waliuita Shahrul Asam, uliitwa mwezi kiziwi, kwamba kipindi chake vita vinasimamishwa, heshima yake. Lakini pia waliita Shahrul Asab, mwezi ambao unamiminisha khairati nyingi. Kweli ni mwezi una mambo mengi, miongoni mwao una kisa tu waqiia, ndani yake kulitokea kisa cha Isra wal Miraj, mwezi mtukufu wa nini? Wa Rajab. Na ndani ya kisa wal Miraj kuna wengine pia tunaandamisha ile siku ya 27 na kufunga ndani yake. Iko hadithi ambayo ameipokea Imam Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiufunga mwezi wote wa Rajab, lakini pahala pengine alikuwa akiacha kuonesha kwamba ni sunna, si jambo lile la wajib. Kwa hiyo watu hawakatazwi kuufunga huu mwezi, wafunge. Lakini kilichokuwa mafurudhu zaidi, tumekishai kusema saumu iliyokuwa bora zaidi ni ile ya Nabii Allah Daud, akifunga leo kesho akaacha. Kwa hiyo unaweza ukafunga ukaacha, ukafunga ukaacha, hakuna neno. Madhahib arba au watatu wote wamekubaliana na kufunga wote. Mmoja tunafikiri ni Hanafi, anasema itakuwa makruhu, lakini hajaharamisha, angalau basi uachie siku moja, ufuturu siku moja, ufuturu siku moja. Sasa leo tuko siku tukufu, siku ya Ijumaa. Maana Ijumaa ni tukufu sana katika siku zote kuliko idi kubwa na idi ndogo. Ndio maana aliumbwa Adam alayhi salam, na siku ya Ijumaa ndo alikufa, ndo aliingia peponi, ndo alitoka. Hata lile parapanda Israfili atapuliza Ijumaa, Ijumaa ile. Lakini mbali ya hivyo, Ijumaa imesuniwa kuoga na kuvaa vizuri, hasa nguo nyeupe kwa uzito wa Ijumaa. Na Ijumaa kuna ibada kubwa ni kusoma ile suratu Jumia, suratu Kafi. Lakini baada ya suratu Kafi, ulama wanasema ijma'i umma wanasema kwa ijma'i, baada ya suratu Kafi amali bora zaidi inayofuatia ni salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, ni kumsalia Mtume, rehma na amani ziwe juu lake. Ukimsalia Mtume siku kama ya leo ni bora kuliko siku zingine. Kuna wale wanauliza, Shekhe, nisalie lini? Basi Ijumaa fanya sana sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ukimsalia Mtume vile alivyosema, kithirisheni sala zenu juu yangu mimi, kwa sababu mimi naeletewa, naziona, zinahudhurishwa kwangu, kwamba kila mwenye kumsalia Jibril anakuja kuchukua swala kama ile, anaenda mpaka Madina Munawwara, anapita Raudha pale, anaenda mpaka katika kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, na humuonesha fulani, Omari, Ali alikusalia. Kwa hiyo pia siku ya Ijumaa ni kutia sharafa, jina lako akalichukua Jibril likaenda kule, sharafa ya hali ya juu sana. Sawa eh? Sasa utukufu wa siku ya Ijumaa ulivyo, usihusishe Ijumaa moja kwa moja na saum, labda na siku kabla yake au siku baada yake. Kuna siku ambazo ukifanya ibada ya saumu ni dhambi, Jumamosi, Jumapili, Ijumaa. Kama Jumamosi, Jumapili, siku za washirikina hizi. Lakini sasa pamoja na Ijumaa iko hivyo, usihusishe. Lakini kama utakuwa una saumu ya kadhia, unalipa mfano Ramadhani yako na hofu yako wewe ni Ijumaa tu, unaweza ukafunga hujaihusisha Ijumaa, hujaihusisha Ijumaa, kwa sababu sharti ya ibada ya kujitolea kuna mambo yafuatayo. La kwanza, isiingiliane na ibada ya faradhi. Usikose ibada ya faradhi kwa sababu ya ibada ya kujitolea. Lakini pia usiache ibada ya sunna kwa ibada ya kujitolea. Lakini kwa ibada ya kujitolea isiwe ni yenye kukudhulumu wewe, kwamba ikafikia stage sasa na afya yako ikawa mashakani. Haya yote yakiwa hayamo, waweza ukafanya mansama yauman fi sabilillah, tumekishawahi kusema atakayefunga, au mansama lillahi yauman, atakayefunga siku moja kwa ajili ya Mungu tu, Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamweka mbali na moto wa Jahannama 70 kharifa. Sawa eh? Ina maana kwa muktadha huo, ile ni ibada ya kujitolea atakayeweza kufunga siku ya Isra wal Miraj, kwa sababu kufunga siku ile ziko sababu kadhaa. Cha mwanzo inaleta kubainisha musaddiq na mukadhib, kwamba baadhi walipinga kisa kile kuthubutu kina Abu Jahal. Sasa wewe ni musaddiq, umekisadikisha, kwa hiyo umekitabikisha na saumu, ni vizuri, japo anayeacha pia sio mbaya eh? Lakini pia mbali ya hayo yote, imeonekana mambo mengi sherehe yake ni saumu. Mtume alituonesha, alishawahi kusherehekea kwa tukio la Nabii Allahi Musa kumshinda adui yake Jazari Firauni, ile saumu ya Ashura. Mtume aliifunga kama kumpongeza na kumwenzi, lakini pia aliipongeza siku yake ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, siku ya Jumatatu kwa kufunga. Haimaanishi kwamba Nabii Musa atakuwa muhimu zaidi kwetu kuliko Mtume Muhammad. Kwa hiyo pia kufunga kwamba leo bwana anafunga, so leo Mtume anapitishwa leo Isra, jambo zuri, si jambo baya. Lakini upande wa pili ni ile nimeikubali hii safari ilithubutu, kwa sababu safari kubwa, ni surprise ya Mtume. So, alienda kuenjoy, alienda kuoneshwa ishara, lakini ilituletea mambo mengi. Tumeweza kuumika, viuno vyetu vinauma, chuku, yote ni Isra. Lakini tumeweza kuswali as-salahi alwasila baina al-abdi wa rabbi, tumepata simu call za kumpigia Allah zimekuja, yani sala imekuja kipindi cha Isra. Kwa hiyo tukienzi katika hilo si mbaya. Zote hizi ni fadhila za mwezi mtukufu wa nini? Mwezi mtukufu wa Rajab. Kwa hiyo ni shahrul asab, ni mwezi umetuletea kheri nyingi sana. Lakini ukiachilia mbali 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 kabisa, ni mwezi unabubujika rehma kwa wingi kabisa. Sasa pointi yangu nataka kusema hivi, kwa sisi Waislamu iwe ndio chansi pia kutengeneza ugali wetu, tonge letu, kwa sababu ni kipindi kina rehma nyingi. Lakini pia kama alivyosema Katada, anasema dhambi la kipindi hichi ni kubwa zaidi kama unavyoona kheri yake. Kwa hiyo isiwe imekuja Rajab ikawa chanzo ya kukutia jikoni tena. Ni kipindi ambacho itakiwa tumsogelee kwa wingi sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kipindi hiki cha Rajab ni kipindi cha kuandaa kabisa nguo zaidi. Ni kipindi cha kuandaa kabisa futari zetu tutakazofutari huko mbeleni. Ndio kipindi chake hiki Ramadhani. Ramadhani, nakukumbusheni kitu kimoja, muwe na awareness. Ramadhani ikijaga vyuma vinakaza kama mjui, kwa sababu wafanyabiashara wengi wameficha michele sasa hivi, wameficha zile njugumawe sasa hivi ili wauze kwa kurangua Ramadhani. Sasa Ramadhani kuna vitu vinapanda, hata wengine wameingiza mzigo sasa hivi hauuzwi wa nguo mpaka Idi. Kwa hiyo ikishaingia hii Rajab, kama tulivyoambiwa ni mwezi wa kupanda, kupanda yote, hata zile bajeti zetu tuandae mapema. Usikurupukie tu Ramadhani ishafika, sina nguo za sikukuu. Unaandaa mapema kwa dua na amali. Umeona eh? Sasa dua pia za kukamua kwa ajili ya Ramadhani zinaandaliwa hivi sasa mapema kabisa. Zinaandaliwa hivi sasa mapema. Sasa kupitia hili, kupitia mwezi mtukufu wa Ramadhani, kupitia mwezi mtukufu wa Rajab, nataka kusema jambo moja tu basi nimalize. Siku nyingi sana katika ili busati letu sijai kuzungumzia mambo ya dawa dawa na tiba, lakini nasema rasmi nimesharudi safari ya Tanga kwanza, watu walijue hilo. Lakini pia jambo la pili, leo sizungumzii dawa, ila nataka tu kuendeleza ushuhuda mdogo tu, maana jambo likitrendi sana sitaki linyamaze. Ndugu yetu nafikiri ni Riyadh, nafikiri wallahu aalam. Kamera ni nyingi na zinafanya kazi kubwa, Mungu awalipe. Basi mmoja nilizungumzia hizi dawa hizi za figo, hizi dawa tatu. Najua maradhi ya figo ni katika maradhi mabaya makubwa sana. Hizi dawa tatu hizi nilizielezea hizi, basi akaziingiza Insta zikatrendi sana na mpaka sasa hivi. Na alivyokuwa mjanja ameweka ile namba yangu ya private ili nione kazi aloifanya. Kwa kweli kazi alofanya ni kubwa. Umma mashariki ya dunia na magharibi yake na kaskazi na kusini wameziona hizi dawa, na watu wengi wanafanya dialysis ile kutolewa maji, na wengine hawakojoi kabisa, hawakojoi kabisa.
Kwa sababu maji yanajaa tumboni. Wagonjwa hawa kwa kweli nimepata wengi sana juu ya hii dawa baada ya kuelezea watu ambao wametibika. Nachomshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na niseme tu wale wanaonisikia katika hizi kamera zote zinazochukuliwa, kila yule ambaye alichukua hii dawa, hebu adondoshe comment hiyo kuatilia imani wengine waitafute hii dawa. Cha mwanzo kabisa, watu wanakuja sema bwana huyu figo zake zimekufa zote. Lakini kama figo zake zote zimekufa ndo anatolewa maji. Kwa wiki tunapata hata chupa 6 7. Sasa wakishaanza kuzitumia dawa za sampuli kama hii, cha mwanzo kabisa nguvu zinapatikana, alafu ile hali ya mkojo inaanza kuwa vizuri. Watu ambao walikata tamaa, ninachofurahia zaidi wasokwa Waislamu. Yaani unajua maradhi hayanaga dini. Hawa watu wengi sana wasiokuwa Waislamu na viongozi wa kikanisa pia wengi wamekuja. Kwa hiyo namshukuru aliorusha mawaidha kama yale, lakini pia nashukuru wameona tiba za Kiislamu. Lakini wallahi nashukuru sana kwa sababu na imani kwa Mungu nasogea, kwa sababu shukurani zao ni nyingi kuliko hata kile wanachonipa. Kwa hiyo nashukuru nimeombewa dua, lakini baadhi ya viongozi pia katika serikali ambao ni watu binafsi binafsi ambao wametumia tumia dawa hizi pia wameniombea Mungu. Sasa nimekuja kuwakumbusha tu watu wengine, zile dawa ndo hizi hapa, hizi tatu tu, hizi hapa hizi kwa hiyo yule mtu ambaye amekuwa dhaifu, njano imejaa kila pahala, basi asihofie. Lakini wale ambao hawajapatwa na maradhi haya ni waonye kitu kimoja tu, tupunguze au tuache kabisa kula vitu vikali. Vitu vikali, pombe kali, madawa machungu sana, tunaziunguza hizi figo. Figo moja ikishaharibika nyingine haiko mbali, iko njiani. Kwa hiyo hilo ni tatizo. Hilo ni tatizo kubwa. Na wale ambao washapata maradhi hayo ya figo wapunguze pia chumvi, wasitumie, na wasikilize madaktari wanawaambia nini. Hii ni dawa ya kienyeji. Sharafa yangu alhamdulillah, ndani yake kuna kauli nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunazidi kumpromo Mtume na Uislamu kwa ujumla. Lakini dawa nyingine ya kutolea ushahidi ambao siongei sana, ushuhuda wenyewe wanaita, ni dawa ya arthritis. Matatizo ya mifupa yanasumbua, magoti, viuno. Tokea nitengeneze hii dawa inaitwa Idhama, kuna mmea unaitwa mtamba. Shekhe, mimi ilikuwa kila leo ni mtu wa kufanya hijama chuku, kucheza na damu tu. Watu magoti yanauma kwa sababu ya uzito, viuno, migongo. Lakini tokea nifanye hii mtamba kidogo nimepumzika kufanya hijama. Na hijama nayo ni nzuri, ni tiba ya sunna, lakini ina changamoto, lazima wembe upite. Na ni tiba sharti uwe umesajiliwa kwa sababu ni tiba ya kumvua mtu nguo. Kwa hiyo pia hii dawa kwa ajili ya arthritis, kwa mfano moja naweza nikaitaja utashangaa. Hii hapa ni shairi na mafuta ya zaituni tu. Hii hapa imepikwa shairi, si shairi ndo ngano sijui. Imepikwa shairi, ile shairi ilivyoiva vizuri ikapikwa na mafuta ya zaituni tu. Tiba yake hii, mtu ambaye zile pingili zimesagika, hiyo kesi imeisha, inaongeza ute, lakini ni wasila tulfahamu, kumbukumbu na kusahau. Fanya shairi, pika na ngano, vitu viwili tu nimechanganya, rahisi kabisa yani hivyo. Nyingine inaitwa jawarihia, hii kidogo vitu vingi, ina process kidogo, na hii pia vitu vingi, lakini sana sana unaweza ukanywa mtamba pia unaweza ukasaidia. Lakini ndani yake kuna parachichi, avocado, ndani yake kuna nini ule tunda lile kali sana lile mwegea, mremela. Basi ndio hivyo. Leo sielezei hizi dawa, hivyo tu. Kwa hiyo zile dawa za arthritis hizo. Lakini dawa za mwisho, mambo yetu ya mashetani mashetani. Katika ya mambo ya mashetani ni hivi vijifuta hivi vimenisababisha leo mvilete. Billahi alaikum, au achani hapa kidogo. Wallahi jana kuna mtu amenifurahisha sana. Kaja ofisini, brother amepanda kidogo mnene. Akaniambia unanikumbuka? Nikamwambia I forgot, mimi nishasahau zamani kabisa. Mimi nilikuwa Mwanza Sheikh. Nimetoka Mwanza nimefuata mafuta tu. Anasema haya mafuta makali sana haya. Ananisifia mimi, anza kunipa faida yake. Ambia Sheikh, haya mafuta nilikuwa na mguu kama tende, ananiambia. Basi nikapaka, nilimaliza dawa zote.
Mguu wangu mzima. Nikamwambia wantania bwana, ambia huu hapa basi ulikuwa tende huu. Nikamwambia sipingi, lakini naambie, ambia nilitumia hii tu. Na mamangu akaniambia kadhia zake, alikuwa na hivi na hivi, nikampa kwishilia mbali. Kwa hiyo nimekuja hapa na kama miaka 5 sijakuona tena. Alikuja miaka 5 iliyopita, ambia nimekuja kuyachukua mafuta, ungebadilisha stika nisingechukua. Angalia imani yake juu ya mafuta. Ambia haya mafuta hatari. Ni kweli, ni kweli, kwa sababu yamechanganywa, yamechanganywa, lakini mbali ya kuchanganywa haya mafuta pia vile vile yana ruqya. Kila akitengenezwa kama si shamiri kama nani, lazima afanye ruqya. Zingine za kunywa na bukhuri. Nimesema leo siku nyingi sijazungumza dawa, nikasema hizi dawa pia kesi za maibilisi kama hiyo watu wachukue, na adui nyingi zipo, bawasiri sijui nini. Nimeeleza tu hilo, siku nyingi sikufanya, na jengine kwamba tusharudi. Lakini la mwisho kabisa tutamkaribisha shekhe, naye atajua aongeze wapi kwenye nyama nyama. Na mwisho kabisa Sheikh Haidar, alafu baadaye atatutilia na dua kidogo. Lakini pia kabla sijamkaribisha Sheikh Mazinge, nimchokoze kwa kumtajia mtu mmoja, kwa sababu ndo mambo yake. Zama hizo za Imamu Abu Hanifa kuna ilmu ilianzwa, ilikuwa inaitwa ilmul kalam, na Imamu Abu Hanifa ndo ilikuwa elimu yake. Ilmul kalam alikuwa ile elimu ya maneno ya papo kwa hapo, na walikuwa wakifundishana kitu kinaitwa suratul ijaba. Yani Muislamu akiuliza swali zamani zishakwisha. Tulikuwa ndani ya gari na Sheikh Abubakar, tulikuwa tunajadili yalotokea Kongo, mauaji, tumeona kwenye habari. Sasa tukawa tunabishana, unajua lazima bwana, wale watu kuuliwa ile ilikuwa sawa sawa, unajua kila mmoja na bwana si sawa, ndio kuwekwa vile. Sasa Sheikh wetu Abubakar akaeleza kisa chake, akasema Sheikh, kweli unasema, lakini na mimi naona sawa sawa, ilikuwa na sisi watu uwe. Akatupa lile tukio lake, walizungukwa, ilikuwa kadha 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 wakati wapo huko. Sasa mwisho kabisa akatufikisha pahala kwenye swali la haraka, akatuambia hivi, walivyowekwa chini ya ulinzi wakapelekwa kwa yule bosi wao, akiwatizama mashehe mashehe hivi, akawauliza, nani atakuokoeni na sisi? Sheikh Nasoro akasema Allah. Umeona? Mwingine akasema Mungu. Tukiwa tunatarajia wote ndio hivyo. Yule mzee akasema basi pale pale aliposema nani atakusaidieni na sisi, wao wakasema sema wewe ndio utakayetuokoa. Wewe ndio utakayetunusuru jambo hili. Sheikh akasema ah, ambia sio ah. Yule bwana akafurahi sana akatuachia. Umeona eh? Akasema ulicheza na mazingira. Sasa nikamwambia Sheikh Nasoro, nikamtajia baadhi ya kasasi zilizopita katika Hayati Sahaba, nikamwambia kweli ndio hivyo eh? Si unaona Imamu Abu Hanifa aliwekwagwa chini na Hajjaji bin Yusuf. Nyie kina nani? Asema sisi ni waomba amani, na waomba amani ndani ya Qur'ani wameachiwa. Sasa zama zake kuliko kuna elimu hizo sana, elimu hizo sana, wala hazikosi majibu. Sasa nitakutajia watu wawili kama kumchokoza shekhe, pengine akagusia hivyo. Kuna mwanachuoni mmoja anaitwa Yahya ibn Aktham, walikuwa wakimuita Qadhi al-Qudha. Qudhatu ni jamu ya qadhi. Qadhi al-Qudha ndio cheo cha juu sana katika mambo ya Kiislamu. Wanasema alikuwa mdogo lakini kichwa mashine. Kwanza ilikuwa fatwa kwake hailali na anahukumu mambo papo kwa hapo. Alikuwa anajua kumzunguka mtu akili yake one time. One time. Hata siku moja Harun Rashid aliona vitu vyake vya ndani vimetoka, mfalme akatambua mkewe Zubeda ndo kavitoa. Basi vitu vya sampuli kama ile, akamwambia mke wake Zubeda, ukilala ndani ya ufalme wangu umeachika, antitalika. Lakini kuja kugundua vile vitu katoa mama yake mzazi, sio mkewe. Na thalathatun jidduhunna jidd wazlahunna jidd, mambo matatu ukitania ni ukweli na ukiwa serious ni ukweli, an-nikah wa talaq wa raja. Wakaja na vioni tele.
Wakasema sasa itakuwaje? Ambia ndio ushazungumza. Huyu na huyu alikuwa anatawala robo tatu ya dunia. Leo hakuna ndege, hakuna meli, kuna wanyama. Atawezaje kwenda kulala nje ya ufalme wako? Maana ambia ukilala ndani ya ufalme wangu umeachika, lakini ukilala nje ya ufalme wangu ukirudi kwangu hujaachika. Kampa hukumu nzito. Kwa hiyo kila shekhe akamwambia, ushakosa mke shekhe. Akaja Yahya ibn Aktham qadhi al-Qudaa, hata hajashika hata kitabu, kakuta watu na masafu yao na mavitabu yao. Akasema mke hajaachika na ndoa inaendelea. Ha, kwa dalili gani? Ambia semeni, nilete Qur'an, nilete hadithi, mnatakaje? Akatoa aya, watu wakashangaa, wanachuoni. Alikuwa hashindwi na fatwa, utata utata. Akasema wa anna almasajida lillah, huyo aende akalale msikitini, kwa sababu msikitini ni ufalme wa Mungu, sio ufalme. Afu kesho arudi kwa mumewe. Akatoa aya hii, hakika misikiti yote ni nyumba za Mungu. Watu wakastaajabu, ndoa ya Harun Rashid ikapona. Lakini siku nyingine akaja Sheikh Saidi na Sheikh Ali, mfano wake, wote ni uswa, wote ni vigezo. Mmoja wao katika Waislamu wawili hao anasema Harun Rashid amwambia Yahya ibn Aktham, huyu fulani nimempa pesa zangu hataki kunirudishia, na wewe unasemaje? Ambia wallahi hajanipa, amche Allah. Wote wana sifa. Shekhe, ulivyompa shahidi yako alikuwa nani? Ambia kwa ushekhe aliokuwa nao hata kumchukulia shahidi niliona haya, ila kulikuwa kuna mbuyu fulani polini sehemu fulani, nikampia pale, shahidi yangu alikuwa Mungu tu, leo ananikana mzima mzima. Yahya ibn Aktham akacheza na akili zao, akamwambia sasa sikiliza shekhe, kwa sababu wewe shahidi yako ni Mungu, nenda pale kwenye ule mti mlipopeana pesa, ukifika tu pale wewe rudi, Mungu atakusaidia, atakupa ushahidi. Wewe tumsubiri hapa arudi. Huyu bwana akajua amepona. Huyu alikuwa mashine kichwa chake, akaa na hukumu watu wengine pale pale, akamchanganya Sheikh, muda bwana na mambo mengi, mbona jamaa harudi? Huyu wa chini akasema, Sheikh, hapo kwenye mti ni mbali kidogo, lakini sasa hivi ashafika, anarudi sasa hivi. Pale pale akamwambia, kama hujachukua hela zake, huo mti uko polini uliujuaje wewe? Umpe hela zake, akirudi ambia inshallah nitampa. Umeelewa kidogo? Sasa ninasema hivi, kuna mtu mmoja sielezi kisa chake, sali moja tu, anaitwa Abu Yazid Bastami. Alikuwa kanisani pale Iraq akifanya mdahalo. Wakati anafanya mdahalo wake usiku, kisa refu, yule fadha alimwambia sanwajihi ilaika asila, nitakuletea masali, fa in ajabta laha, ukiajibu masali sallamta, na kusalimisha, ukikosa moja takhruju baina aidina mahamulan qatila, takukata vipande vipande. Najibu swali moja tu katika aloulizwa. Swali la mwanzo aliulizwa ayu shay'in tatanafasa wala ruha fihi, hilo silijibu. Kitu gani kilitoa pumzi kilihema alafu akina roho? Akalijibu. Ayu qabrun swara li sahibihi. Swali la pili ni kitu gani, sawa, ni kaburi gani lilitembea na mtu wake ndani? Kuna kaburi linatembea na mtu wake, eleza. Ili silijibu. Swali la tatu akaambiwa ma ashiyaa khalaqaha Allahu bighairi ummin wala abin, kuna baadhi ya viumbe ambavyo Mungu kaviumba bila baba wala mama, au kama vina mama vina baba, kama havina baba vina mama. Vitu gani hivyo? Akajibu. Ili silijibu. Lakini moja tu namjibia Abu Yazid kwa sababu amelijibu mwenyewe. Aliulizwa ayu shajara, kuna mti mkubwa, huu mti najibu hapo kwa hapo tu, huu mti una matawi 12 na kila tawi lina majani 30 na kila jani lina matunda matano, na hayo matunda matano yankasimu ila qismaini, yako mara mbili, thalathatu fi dhilli wa thani fi shamsi, matatu yapo kivulini, mawili yako juani. Eleza tusikuue. Anajibu kama mashine ya Bani Yazid. Hoja hizo. Aliambia hadhihi shajara, huo mti mkubwa, hiya sana, huo si mwaka bwana, ndo mti mkubwa. Na zile branch ya aghsani matawi 12 ndo siku za mwaka, ndo miezi ya mwaka. Na kila jani lenye na kila tawi lenye majani 30 ndo siku za mwezi, na kila jani lenye matunda matano ndo swala tano za kila siku. Matunda matatu yalokuwa kivulini, salatul fajr, magharibi na isha, na mawili yalokuwa juani, dhuhuri pamoja na alasri. He!
Kaambia bwana unatisha. Ambia sio ninatisha, na mimi nijibu moja. Ma huwa miftahul janna. Na wewe ufunguo wa pepo ni upi? Yule pasta akawa anajipiga piga. Watu wakamwambia mbona unatutia aibu bwana? Umemuuliza maswali 20 kakujibu. We moja. Akaambia hata siogopi kulijibu na kuogopeni nyinyi. Nikijibu nyote sasa hivi mnaenda msikitini. Akaambia mueleze, wa nahnu waraaka, si tuko na wewe. Basi yule father akasema imma miftahul janna la ilaha illa Allah. Asema la ilaha illa Allah ndio ufunguo. Aliposema vile, Abal Yazidi kapanda kwenye lile kanisa, kapiga adhana, wakasali alfajiri, mpaka leo ni msikiti Iraq. Karibu Sheikh Mazinge.
Salatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Bismillahir rahmanir rahim. Wa qul jaa al-haq wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuka. Waislamu ambao mmehudhuria hapa, kwanza sina budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Nabii Muhammad. Shekhe aliyetoka hapa aliyoyasema sio maneno yake isipokuwa ni maneno matukufu ya Allah, na haya yote aliyosema hapa ni kuonyesha utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Amezungumzia kwanza kuhusu miezi, akazungumzia haya aliyomalizia hapa, yote ni sahihi. Kikubwa sisi sote tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu tunapumua. Leo nilikuwa nimeswali katika msikiti mmoja hapo Ilala, Tawasongea, wana kalenda yao pale msikitini imeandikwa mwaka leo ya Hijria 1400 na basi leo nikawa nimewapigia hesabu nikaambia hii mwaka 1440 na hii kalenda imeanza ni baada ya Hijria, baada ya mtume kuhama Maka kwenda Madina. Ukiisoma hii inaonekana 1400 na maana yake ni miaka mingi sana kwa maisha yetu ya hapa duniani. Alafu nikawaambia Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwake siku moja ni sawa sawa na miaka 1000. Kwa hiyo nusu siku ni miaka 500. Tukapiga kalenda ile ina miaka 1400. Tukachukulia wastani mtume ndio hayupo duniani hiyo mwaka 1400. Kwa hiyo nikasema kwa hiyo akhera Mtume sallallahu alaihi wasallam ana siku moja na nusu usiku. Kwa hiyo tukaitazama dunia hii toka Mwenyezi Mungu ameumba kwa mahesabu yake, hii dunia inaelekea katika ukingo wake. Nimshukuru shekhe wangu aliyetoka hapa, hadithi alizozitoa ni hadithi sahihi, na sisi ni Waislamu. Anapotaja kala Allahu Taala au kala Rasulullah, sisi hatuna haja ya kuhoji. Sisi wajibu wetu ni kukubali, wajibu wetu ni kutii. Na shehe akatoa mfano kwamba alitoa mfano wa hizi dawa, akasema hizi dawa zinatibu watu wengi wamekuwa hii dawa zote hii ni miti aliyoiumba Allah. Kwa hiyo kila kitu hapa duniani kinakwenda kwa mipango ya Allah. Ndio maana mtu anaweza akaumwa kichwa hapa akasema ngoja nikanunue Panado, lakini ukiangalia Panado, ukaangalia sijui aspirin, ukaangalia ni nini, yote ni miti ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa nini vilivyo vimekuja hivi duniani? Kwa sababu vimekuja si tuvitumie. Baada ya kuvitumia tumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema hakuumba wanadamu na majini isipokuwa tupate kumwabudu. Kuna watu ndugu zangu ni hatumwabudu Allah. Kuna watu wanaona hii duniani wao ndio wamefika. Ukiwaelezea habari ya moto kwanza hawakubali.
Ukiwaambia kaburini kuna adhabu, wanahoji wewe ulikwenda ukarudi. Sasa ni afadhali uende kule ukukute kile kitu hakuna, lakini bahati umekwenda alafu ukakikuta, alafu ushaondoka duniani, maana ushakula hasara. Sasa ni kikubwa uamini kwamba kaburini kuna adhabu. Hata ukienda ukiikuta ile adhabu, utaambia niwahi kuambiwa kwamba kaburini kuna adhabu. Kuna watu wanakanusha kabisa, ambia we wapi bwana, ulikwenda wewe ukarudi sijui nini, alafu anakuambia aje kiama ni mtu kufa tu. Haiwezekani. Hii dunia tunavyoiona jamani imeumbwa hivi. Mungu aweza kuumba mbingu na ardhi akatuleta sisi, alafu yani hivi hivi tu, yani tuishe hivi hivi tu? Haiwezekani. Haiwezekani kwamba tumeletwa duniani tufanye ibada, tumeletwa duniani hapa tumtumikie Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Wana na Mwenyezi Mungu akaleta vitu viwili tu, kumkufuru na kumcha Mungu. Ukimkufuru Allah atakutia motoni, ukimcha Mungu anakutia peponi. Alafu Allah yani anatisha sana. Kwanza katuumba mwenyewe, alafu katuambia mkifanya hivi nakupeni pepo. Tena anatubembeleza, swalini, toeni sadaka, fanyeni hivi. Yani katuumba yeye, alafu anatubembeleza. Yani we acha tu. Katuumba mwenyewe alafu anatubembeleza. Alafu mjitu mwingine anasema hivi, pamoja na kutubembeleza, hatuswali, hatufungi na motoni tutaingia. Sasa sisi ambao alhamdulillah Mwenyezi Mungu ametujalia kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema Shekhe kwamba sisi tumeumbwa kwa ajili ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Shekhe unaona alikuwa anaelekeza dawa hapa wana, na kila shekhe anayemtibia yule bwana akapata ahueni, afu akafanya ibada, na yeye shekhe anapata. Chochote unachokifanya kwa binadamu, chochote unachokifanya. Shekhe, mimi nilikuwa nataka kumaliza, nilikuwa Kilwa Masoko, nikaenda Kilwa Kisiwani. Kuna msikiti nimekwenda, kuna mtu mmoja ameniuliza, shekhe, hebu angalia huu msikiti. Nikauangalia, akanambia unaukadiria huu msikiti una miaka mingapi? Mimi nikasema huu unaweza kufika miaka kama 30 hivi, 40, 50. Akasema hapana shekhe, huu msikiti una miaka 600. Kaniambia huyu shekhe, msikiti una miaka 600. Yaani msikiti wa chini kabisa, wa chini kabisa nimeukuta huko Kilwa Kivinje una miaka 130. Yaani huo ndio wa chini. Alafu mimi nikaangalia Sheikh Othman, nikauangalia ule msikiti, nikasema hawa waliojenga msikiti wako kaburini miaka 600. Toka miaka 600 mpaka sasa watu wanaswali. Ni thawabu gani wanazozipata huko makaburini kwao? Ni thawabu gani wanazozipata makaburini mwao? Nikawaambia Waislamu, haya kwa mfano sisi tumeswali hapa katika msikiti uliojengwa na watu miaka 700 iliyopita. Alafu sisi hatufanyi chochote, kazi yetu ni kuswali. Hivi ina maana siku ya kiyama Allah hatatuuliza kwamba nyinyi mlikuwa mnaswali katika misikiti ya wenzenu waliojenga, nyie mmeifanyia nini Uislamu? Alafu tunakwenda kumjibu nini? Alafu tukacheza na muda, nataka nimalize. Nikacheza na muda pale Othman. Nilicheza na muda pale kwamba swala yoyote kama ulivyosema hapa katika yale matunda ya kwenye kiza na kwenye jua, bwana, ambao ni swala. Tukapigia hesabu kila swala moja. Kwa mfano umesimama, shekhe amesoma sura ndefu sana hizi za kawaida tu hizi magharibi na isha, atasoma labda sabihisma, kulu wallahu na nini, mpaka tumemaliza muda labda atachukua dakika 10 tu shekhe. Tena katika hizo dakika 10 mwingine hana kuleta istighfari, hana kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha, mwingine hajui alichomkosea Allah, tayari huyo anatoka. Tukapiga mahesabu kwamba tukiswali kwa siku, kwa swala zetu 5, kwa hiyo tunapata dakika 50 tu takriban wastani.
Alafu tukapiga hesabu kwamba hata saa moja kumwabudu Allah kwa siku haifiki. Alafu tukajiletea kwenye mambo yetu, tunaweza kukaa kwenye mambo yetu hata masaa mawili, matatu, manne mpaka sita. Na pale tulipokaa hatupati thawabu na tunapata dhambi. Alafu tukakileta kiyama. Allah akatuambia katika muda wa kheri na muda wa shari, upi ambao umeutumia zaidi? Nafikiri mnanielewa eh? Katika muda wa kheri na muda wa shari. Kwa mfano hapa tumekaa hapa tunaitafuta kheri. Hapa tumekaa malaika wa kheri hapa wamezunguka hii nyumba, wanamwambia Allah, hawa waja waliyekaa humu ya Rabbi hawazungumzi mpira, hawazungumzi nini, wanakuzungumzia wewe, wanamtaja na Mola wako. Kwa hiyo wasamee makosa yao. Alafu wakati huo tumekaa hapa hapa sisi tunarekodiwa kwenye hii mitandao hii, na Mwenyezi Mungu naye hapa vile vile anaturekodi. Kwa hiyo kiama hiki kikao tutakikuta vile vile. Hiki kikao tutakikuta, Mwenyezi Mungu atakileta hiki siku ya kiyama, atatuambia nyinyi waja wa Allah, hebu kiangalieni kikao chenu. Tunaambia kweli Allah, tulihudhuria pale kwa ndugu yetu alitualika, akazungumzia mambo mengi, akataja habari za maswahaba, akakutaja wewe sana, akamtaja sana na Mtume. Akaambia basi kikao hiki kilikuwa na thamani kuliko vikao vyovyote mlivyokaa katika maisha yenu. Kwa sababu katika kikao hiki kwanza hakuna aliyepata dhambi. Katika kikao hiki hakuna aliyesema ovyo. Katika kikao hiki kila maneno alikuwa akisomwa pale. Pale imesomwa Qur'ani, iliposomwa alhamdulillah rabbil alamin, na mtu mkamsikiliza, kila herufi moja tuliwalipa 10. Sasa nyinyi mlikuwa wangapi? Tunajihesabia pale tulikuwa labda 20, 30, alafu Mwenyezi Mungu anazidisha mara 10, alafu kila mmoja wenu anawaambia haya, nyinyi wote ambao mmekaa katika kikao hiki, basi tunakuombeni muingie katika jana. Raha sana ujue. Raha sana. Tumuombee ndugu yetu shekhe, kikao kama hiki kiendelee. Nilipita kwao kule gari pale, nimalizie gari. Nilipopita ile nikamtumia kitu, nikamwambia shehe nimepita gari. Nikamwambia shehe nimepita gari. Akaniambia kweli hiyo shule nimeisoma. Hebu fikiria kutoka gari mpaka kukaa hapa, alafu yeye anazungumza na dunia nzima inamuelewa. Sio mtu mdogo, anafaa kuombewa dua. Si mchezo. Shekhe, mimi kule nimeenda gari, alafu nilikwenda sehemu moja inaitwa Makose. Shekhe, acha pale ile nimeimaliza Lukozi ile napandisha na kigari changu kibovu kinakwenda hivi, nikiangalia kule chini nasema hapa leo hatoki mtu hapa. Lakini alhamdulillah nimekwenda mpaka kule. Uzuri wa kule alhamdulillah, Waislamu wengi mashallah. Bwana, tuombe dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, vikao kama hivi Mwenyezi Mungu atutilie baraka, na vikao kama hivi Mwenyezi Mungu atutilie neema, na vikao kama hivi Mwenyezi Mungu atuondolee maradhi. Kwa sababu Sheikh kasema hapa, na yeye pamoja na kuwa anatibu wenzie, na yeye vile vile ana maradhi yake, na akatoa mfano, nimetumia dawa hii kidogo niko afadhali. Kwa hiyo ukiwa una waganga wenzio, sio kwamba Mungu hawezi kukuacha, atakupa na wewe mitihani akuangalie. Kwa hiyo tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala, bwana, atuondolee na sisi maradhi, atufanyie wepesi, na tumuombee ndugu yetu, kijana wetu, yeye ni mtu wa dawa.
Amin.
Toka ameanza kufanya kazi ya dawa ni muda mrefu. Amenikuta mimi nafanya kazi hii na anaendelea kufanya kazi hii, na tulikuwa naye, tuliokuwa nao wengi, tuliokuwa nao wote wametangulia mbele za haki. Sheikh Haidar alikuwepo na mwalimu wake anaitwa Sheikh Magezi, Mwenyezi Mungu aishamchukua. Sheikh Riko, Sheikh Yahya, bwana Sheikh Imani Petro, bwana, wengi kina Mkagile, samaki mkubwa, bwana, huyu alikuwa akimpigia kinanda papa, kafia Lushoto sheikh.
Samaki mkubwa.
Amezikwa Lushoto. Yeye ndio alivyokuja papa hapa Jangwani, ndio alikuwa anapiga kinanda. Baada ya kutusikia sisi akaacha piga kinanda akaingia kwenye dini ya Allah. Amekufa akiwa ni Muislamu. Wengi wengi wameondoka. Ya haya Magufuli anakufa leo, ya haya anakufa kesho. Wametangulia wote mbele za haki. Sio hao, na sisi wenyewe tujiombee dua.
Mwenyezi Mungu siku ya kutuchukua kila mmoja wetu hapa aondoke na maneno ya kauli thabiti, atoe shahada na sisi sote atupe mwisho uliokuwa mwema. Kwa mwisho, kwa kumalizia tu tuombe inshallah, kabla sijaondoka hapa inshallah tusome Ikhlasi tatu kwa ajili ya kuibariki nyumba hii. Mwenyezi Mungu amuongoze ndugu yetu huyu. Bwana mimi nakimbiliaga hapa nikikwama namfuata, ambia nipe hela mafuta. Na kwenda. Na hivi kesho kutwa naondoka shekhe na kwenda Liwale, unipe na hela ya mafuta. Wanasema kabisa au usembe una make nyumbani hapo. Utaenda kuangalia kwenye akiba. Kwa hiyo tusome inshallah Ikhlasi tatu, tumuombee dua shekhe wetu yeye na familia yake, na Mwenyezi Mungu ajalie sisi Waislamu wote tukutane kiyama katika Jannat Firdaus. Tusome Ikhlasi tatu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi. Allahumma salli ala Muhammad ya Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, qina adhabad dain, qina adhabal qabr, warzuqna an-nadhara ila wajhil karim. Rabbil ghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wa amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Ya kafiyal bala ikfina al bala, ya kafiyal bala ikfina al bala kabla nuzulihi minas sama. Allahu la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. Wa makaru wa makara Allah wallahu khairul makirin. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ya Rabbi Allah subhanahu wa ta'ala, tunakuomba kijalie kikao hiki kuwa ni kikao kilichokuwa bora. Tunakuomba Mola wetu tujalie sisi na familia zetu. Tunakuomba ya Rabbi tujalie Waislamu wote wa dunia nzima. Tunusuru na mabalaa, tunusuru na magonjwa, tunusuru na maradhi, tunusuru na mitihani mikubwa. Tufanyie wepesi katika maisha yetu. Tupe maisha marefu ya Rabbi, maisha ya kukuabudu wewe. Usitupe maisha marefu ya kukuasi wewe. Ya Rabbi tunakuomba tujalie sisi na familia zetu. Tunakuomba ya Rabbi uwasamehe ndugu zetu na wazazi wetu waliotangulia mbele zako. Yafanye makaburi yao kuwa ni miongoni mwa viwanja katika viwanja vya peponi. Ya Rabbi tunakuomba, ya Rabbi tunakuomba, kijana huyu ya Rabbi mpe afya, mpe nguvu, msamehe makosa yake, tusamehe pamoja na sisi. Jalia nyumba hii ya Rabbi iwe nyumba ya kheri. Atakayeingia na shari humu ya Rabbi atoke na kheri. Tunakuomba Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, wajalie mashehe wote wanaofanya kazi ya kutangaza dini yako. Wajalie mashehe wote ya Rabbi wanaofanya kazi ya kukutangaza wewe duniani. Ya Rabbi, wasamehe madhambi mashehe wote waliotangulia mbele za haki. Wafanyie wepesi katika makaburi yao. Yafanye makaburi yao kuyatia nuru. Na mwisho tunakuomba utupe mwisho uliyekuwa mwema. Tunakuomba ya Rabbi utupe mwisho uliyekuwa mwema. Tunakuomba Mola wetu utupe mwisho uliyekuwa mwema. Wasallallahu ala sayyidina khalqi Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillah.
Yeye ni kudamaa, ni mtu alotangulia katika kazi za kheri.
Kabisa.
Sisi tunaweza tukasema ni vijukuu vyao kabisa katika mambo ya dawa. Pengine hatujazaliwa washaanza kufanya fikra kama hizo.
Sasa mtu alotangulia alafu akakuombea dua, dua yenyewe imeanza na ikhlasi tatu ambayo ni sawa na msahafu mzima,
Naam.
alafu vile vile ni siku ya Ijumaa, alafu ndani ya Rajab, alafu dua yenyewe wanaoitikia ni mashehe vile vile, ndio nasema imepita.
Allahu akbar. Allahu
Watu wengi mashallah wanaongea, lakini hawajanifikiria kuniombea dua namna kama hii. Kwa hiyo binafsi naona imepita, na kagusa mle mle ninamotaka, mule mle ninamotaka.
inshallah.
Shafahamu. Kwa hiyo nashukuru sana juu ya hilo, hili limepita insha Allah, na siku nyingine tunamwambia aje tena ili tupate dua za sampuli namna kama hii, na sote Mungu atuondoshee matatizo.
Inshallah. Inshallah. Amin.
Fadhillah, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun mursalin.
Bilizati ama yasifun wassalamu.